Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Katika silsila Vipi Nitalea, tulikuwa tumezungumzia mwanzo namna ya kujengeka ile nyumba yenyewe na misingi yake. Ni muhimu sana kutoa mwelekeo wa namna ya kulea. Kwa hivyo husnul ikhtiyar, namna ya kuchagua au namna walivyochaguana wale walimu wawili, baba na mama, ikiwa walichaguana kwa misingi ya sharia, yale yanayofuatia yatakuwa ni sahali wao kuwa na mwelekeo mzuri. Na hapa ndipo watu wengi wanapokosea, kwa sababu watu wachagua kwa misingi gani? Watu wengine wachagua kabila, kwamba huyu ni kabila yangu, nitatangamana na yeye kwa sababu ya ukabila. Watu wachagua mifuko, ani huyu ana kitu, kwa hivyo ndiye mtu ambaye nitatangamana na yeye. Watu wachagua uzuri, na uzuri una muda, kisha ule uzuri wenyewe pia unakosekana, sababu kipita umri fulani ule uzuri pia utapungua. Kwa hivyo hizi mizani za kuchagua kwanza yataka ziwe ni mizani moja. Tuchague mwenye dini na akhlaqi kama alivyosema Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Na ili tuweze kupata hawa wenye kuchaguliwa, lazima yale majumba yenyewe kwanza yawe yalikuwa yanayo sifa za kulelea wale watoto wa kiume na wa kike katika msingi huu, msingi wa kuwa na tabia njema, msingi wa akhlaki mzuri, msingi wa kushikamana na kusaidiana katika mambo ya kheri. Sasa tatizo liko kubwa sana katika jamii zetu ni kuwa hawa wenye kutangamana, ima utampata mmoja anazo zile sifa zinazotakikana na mwingine hana, au wote wawili hawana. Kwa hivyo katika hali zote huwa kuna aina ya mipasuko au mivutano, kwamba baba ana mwelekeo wa dini au mama ana mwelekeo wa dini. Sasa huyu mmoja avutia upande huu na huyu mwingine alegeza kamba, hata kama havutii alegeza kamba. Sasa kuwa hawa wawili hawana itifaki katika namna ya kulelea wale watoto, hii ni moja katika pingamizi kubwa sana yajitokeza katika malezi, na watu huwa hawajui, kwa sababu kuna washiriki wengine wengi wanashirikiana na wale wenye msingi, wazazi wawili. Kutafuta washirika ni vipi? Kwamba yule mtoto atataka kupelekwa kwenye taasisi za taaluma baada ya muda fulani. Zile taasisi nazo zina athari yake. Msikiti una athari yake, madrasa ina athari yake, shule ina athari yake, halaka ya kuhifadhisha Qur'ani ina athari yake.
Sasa na nyumba nayo ina athari yake. Sasa tumekuwa na watu wangapi hapa? Tuna madrasa, tuna halaka ya Qur'ani, kuna msikiti, kuna shule, kuna nyumba. Watu watano wote wanamuathiri yule mtoto. Sasa lazima katika sehemu zote hizi tano pawe na mwelekeo mmoja, pakiwepo pahali pamoja ambapo panabomoa. Siku zote wale wenye kubomoa athari yao huwa ni kubwa zaidi kuliko wenye kujenga. Mfano, akiwa yule mtoto atakwenda madrasa ya kikhurafati ambayo ni mambo ya mabid'a na khurafat zisio na msingi. Huku nyumbani ajengwa kisuna, huku aambiwa kumpenda Mtume ni kufuata suna zake. Kule aambiwa kumpenda Mtume ni kumzulia Mtume asiyokuyafanya. Sasa mtoto ashike wapi? Kule aona ni taasisi imejengwa na kuna watu wana sifa fulani katika jamii kwamba hawa ni wasomi, na huku ni nyumbani. Anayoelezwa nyumbani ni mengine, anayeelezwa kule ni mengine. Pengine nyumbani kuna muamala mzuri na yule mtoto, lakini kwenye halaka ya Qur'ani pengine kuna chapa chapa. Sasa mtoto anapelekwa kwenye halaka ili ahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini aona mateso anayoyapata hayafungamani na kwamba Mwenyezi Mungu ni Arhamur Rahimin, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma. Sasa vipi kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu iwe ni adhabu? Mimi nataka kwenda kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe amesifika na sifa za rahma, katika kuhifadhi maneno yake iwe mimi nitaadhibiwa. Ni vipi? Sasa lazima tuelewe kwamba muathirat alkharijia, zile sehemu ambazo zinaathiri malezi ya yule mtoto, ni lazima baba na mama wawe wana ufahamu wa kwamba huyu mtoto wetu tumpeleke madrasa gani, tumpeleke shule gani, aende akaswali msikiti gani, aende halaka ya Qur'ani ipi, kwa sababu hawa wote wanachangia katika yale malezi ya yule mtoto. Sasa ili tuwe ile scope yetu ya lengo la kwanza ambayo ni lengo la ibada ya ilmu ya kisharia, kwa sababu ile ilmu ya kisharia ni ibada na ni lengo katika lengo la kumjenga yule mtoto, ni lazima apate msingi mzuri wa ilmu ya kisharia. Sasa lengo hili haliwezi kutimia ikiwa nyumbani hawana uwezo wa kutathmini zile taasisi nyingine, sio mujaradi wa kumpeleka. Wazazi wengine huona madamu yuenda madrasa, si yuenda madrasa. Madrasa gani? Ukiwauliza wazazi wengi wampeleka madrasa gani? Iko hapa madrasa ya mtaani hapa. Yasomeshwa na nani? Yasomeshwa vipi? Hataki kujua yeye, hasa upande wa madrasa. Skuli atatafuta skuli ina perform vizuri, yani hampeleki tu skuli akwambia nampeleka skuli ya mtaani, hasemi hivyo. Skuli atamtafutia skuli mzuri, huku katika kujifundisha dini ya Mola wake pahali popote, bora yuenda na yuambiwa ameenda madrasa. Hili ni katika kosa kubwa sana kwa wazazi, kwa sababu sisi hupenda vitu vya rahisi rahisi, vitu vya bure bure. Huku huambiwa kwa mwezi ulipe shilingi 200, basi wana Hii ndio madrasa hii, maanake shilingi 200 tu, lakini yale maafa yatakaompata yule mtoto kwa kupoteza wakati, kumpotezea ule wakati wake, unahisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kungojea wewe kama mzazi. Yataka uelewe kwamba vile kutompatia mtoto taaluma ya lazima hii ambayo ni faradhi aini kwa njia inayofaa, ujue kuna hisabu inakungojea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo suala ni kuwa katika kumchegulia mtoto taasisi zinazoshiriki katika malezi ni taasisi ngapi? Ukijibu hili swali kuna zawadi utapatiwa. Bora tu ulijibu swali vile linavyotakikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.